Kutetea mara ngapi? Isingekuwa ni Yesu, ungekuwa hapo. Just think about it at this moment and thank God and glorify His name because He's a mighty God. He's an everlasting God. Oh my Jesus. Your name. Oh my Jesus. Oh.
For you, worship at your feet, bow before your throne. You are the glorious God. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone ukitenda, niuone uso wako, nikuabudu. Let me sing with the church. Natamani
Your presence. Come on, just give him thanks as a sign of surrender. Just tell God, I love you. Mwambie tu Mungu unampenda. In his presence sometimes we lack words. Roho wake anaweza tutembelea mpaka tushindwe cha kuongea. You can't afford to be naked eyed. You can't afford just to open your eyes this way. Feel in the presence of the Lord. Just feel in the presence of the Lord. We give you glory. We give you thanks. You are mighty. You are mighty, Lord Jesus. We give you glory. You are worthy. Thank you, Jesus. Someone just cry unto the Lord. Mshukuru tu. Because he has taken our worship. He has accepted to bless us. We glorify your name, Jesus. Your kingdom reigns forever. Over, over. We glorify your name. Thank you, Jesus. You are worthy. You are highly lifted up. We thank you, Jesus. Inua tu mikono juu. Just one song and we go to praises. Just one song. Mwambie tu roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu Baba, roho jinsi wewe ulivyo. For the last time, sema roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Celebrate the name of the Lord. Celebrate the name of the Lord. Hallelujah. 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 Wangapi wako tayari kumsifu Mungu? Wangapi wako tayari kumsifu Mungu? Mimi sisikiange kwa ishara ya mikono. Mimi nasikianga kwa ishara ya sauti. Kama uko tayari kumsifu Mungu, sema amen. Tena tunarudia, sema amen. Naongeza kidogo. Ni kitu inaitwa lower octave. Tunataka higher octave. Amen. One more time. One more time. One more time. Geukia jirani yako, salamia wawili watatu. Geukia tu, kuna wengine hamwajui. One, two. Hallelujah. Wangapi wako tayari kumchezea? Hebu fanya hivi tu. Tingika tu hivi. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Alafu kama uko na firimbi, unafanya. Hallelujah. Give God all the glory. Wasipoimba tutaimba. Wasiposifu tutasifu. Wasipocheza tutacheza. Kasiki namna hiyo. Bado, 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 bado.
Shangilia Bwana anaweza. Kelele, kelele. Shangilia Yesu anaweza. Shangilia Yesu aokoa. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Shangilia Yesu anatosha. Sioni.
Alizunguka kidogo. Apige bega hivi. Are we ready? 1, 2, 3, go. Alikatika kidogo. Kasabina na hiyo. Alizunguka kidogo. Alikatika kidogo. Kasabina na hiyo. Alizunguka kidogo. Kila mtu. One, two, kamata. Take it off, take it off. Kabla tuendelee, we want to do something prophetic. Akicheza tu hivyo tunaongea. We want to do something prophetic. Tunataka tukamate kakichwa, alafu tunataka tukamate mabega, alafu tunataka tukamate kiuno. Tunataka tukamate kakichwa wewe wewe. Alafu tunataka tukamate mabega yo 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 yo. Alafu tukamate kiuno yo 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 yo. Moja, mbili, moja, mbili, tatu. Are we ready? Baada ya kukamata kichwa, it's prophetic. Inamaanisha wewe utazidi kukua kichwa. Hautawahi kuwa mkia. Alafu tunapokamata mabega, inamaanisha kwamba mizigo zote ambazo zilikuwa begani mwako Yesu ameziondoa. Sema Yesu ameziondoa. We go. Yesu ameziondoa. Alafu tunapokamata kiuno, tunasema hatutawahi zama. Sawa? Are we ready? Moja, mbili, moja, mbili, tatu. Kamata kichwa. Kamata mabega. Kamata kiuno. Kasebina na hiyo. For the last time. Are we ready? Are we ready? Moja, mbili, moja, mbili, tatu. Kamata.
Siku zote za maisha yangu.
Sitatoka kwako, nitakuwa wako, nitakaa nyumbani mwako.
Siku zote za maisha yangu.
Wale ambao wanasimama fanyeni hivi. Hatutaki guest CS, hatutaki guest observers. Tingika, tingika, tingika. Tingika, tingika, tingika. Unacheza yanga wapi wewe? Ninacheza yanga kwa Yesu. Tule. Unacheza yanga wapi wewe?
Ninachezea kwa Yesu we.
Unacheza yanga wapi wewe?
Ninachezea kwa Yesu we.
One more time, tule. Unacheza yanga wapi wewe?
One, two, one, two, kamata. Yahweh, Sema, Yahweh, Sema.
Somebody celebrate the Lord. Pigia Yesu vigelegele.
Amen, amen. We may take our seat in the mercies of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Na hii ndio niliwaambia inaitwa Fragrance of worship. We did not come to experience. We came to give worship to the Lord. Hallelujah. I'm overwhelmed by the way people are loving God in this place. Ukiona mtu mpaka anatoa viatu, amwambia huyu Mungu kweli anampenda, na sio kujifanya, sio kujifanya. It is coming from our hearts. And God is pleased with such worship. And I want to tell you, you cannot worship the way you worshipped today and you live the same again. You cannot worship God the way you worshipped today na maisha yako yasalia kuwa vile. God will do something new in your life. He is a faithful God. And as you worshipped Him today, your burdens will be lifted. Hautatoka hapo umebeba hiyo mizigo. Ni kwa sababu jinsi ulivyomwabudu Bwana. God is here with us. When the presence of our praises goes up, the presence of God comes down. And I'm sure God is here. And He's going to have an encounter with you. Before we leave this place, najua kwamba Bwana atakuwa amenena nawe. We came to give worship to our Father. We've no other business, just to worship the Lord. I'm delighted to be in the presence of the Lord at such a moment. I don't take it for granted. It is by the mercies of God. I'm overwhelmed by your love. I'm overwhelmed by your love. Jinsi ambavyo umeingia, Bwana tu wa majeshi awatende mema. Bwana awainue. Na Bwana aizidi kuwaneemesha. Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm Cecily, I'm born again. I love God. This is my place of worship. And I thank God for what He has been doing in my life in this place. I have seen God in this place, and I've seen God lifting His people in this altar, and I've purposed to love Him more in this place. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, feel free at the feet of Jesus. Feel free at the feet of Jesus. Hapa tuko miguuni pa Bwana. Feel free. Usikuwe na wasiwasi mwingi. Wasiwasi achia kule nje. Mambo mengine wacha huko. Just feel free at the feet of Jesus. Feel relaxed in the presence of Jesus. Because one thing I know, He took it over a long time ago. And He's working it out. So why should I be anxious? I should be anxious. I should not be anxious for anything. But by prayer and supplication, let my needs be known by God. And that is what I have done. So I am not anxious anymore, but I am rejoicing in His presence. Tell your neighbor, rejoice in the Lord. Yeah, we came here to rejoice in the Lord. Na ndio maana hata tukikaa chini hatuna stress, hatuna wasiwasi. Yeah, because we know we are at the right place. And our master is here, taking care of everything. So tell your neighbor, don't be anxious about anything. Kila siku Mungu atashughulika tu. He will work it out. He will arrange things to work on your favor. Hallelujah. So we are grateful and we thank God for you. So I want to, ningetaka nitambue kanisa ambazo ziko hapa. My ushers kindly, najua mko pale na ushers kindly, naomba muweze kunipa list ya the churches that are here. I want to honor each and every church today. Nataka niweze kutambua the churches that are represented here. So you are a honorable member here. You are very honorable in the presence of the Lord. Hallelujah. Hapa hakuna mtu mdogo na mkubwa. We are all children of the Most High God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naona hapa kanisa ni nyingi sana. Nashukuru Bwana kwa ajili yenu. Mmetutembelea, tunashukuru. I want to appreciate our headquarters. You can see they are here. Praise the Lord. Tumepigia mkono hewani tuweze kuwapigia makofi mazuri. Hey!
Sasa headquarters Kayole, I feel humbled that you've chosen to come and fellowship with us. We feel humbled. And on behalf of our pastor, God bless you so much. Karibuni sana. Hallelujah. So sijui kama tuko nitaona kama kuna nafasi mtatuimbia. Najua mnapenda kuimba sana. Na si ni ukweli, kani nimedanganya? Najua naongeaga tu ukweli na ukweli mtupu. So when I'm given a chance, I'll give each and every group to present a number if there is, and God will bless us. Hallelujah. I can see we have Redeemed Church Gospel. Redeemed Church, tuinue mikono, tunaweza tupungie mkono hewani. Yaani watu wa Redeemed. Kwani wako wapi? Hawainui mkono watu wa Redeemed wako wapi? Hawako? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naona imeandikwa Redeemed Church, wapigie makofi mazuri. God bless you so much. Kuna CCI, CCI, CCI. Yeah. Akina mama oye. Hallelujah. I love the way ladies love God. Amen. Wazee, Bwana wabariki sana, mko pamoja nasi. Tuko na KAG. KAG, KAG mahali ulipo tuinue mkono. Watu wa Fresh ndio wale pale, tuwapigie makofi mazuri. God bless you so much. Tuko na PAG, PAG. Naona PAG tuko naye yuko pale. God bless you so. Tupigie makofi mazuri. God bless you so much for coming. Well of God, tuko na Well of God. Well of God, inua mkono. Hallelujah. Yuko pale, tumpigie makofi mazuri. God bless you so much. Niko na Gospel Lighthouse. Gospel Lighthouse. Hallelujah. Ninamwona pale, tumpigie makofi mazuri. God bless you so much. Naona tuko na OHC. OHC wako wapi? Na naona ndio walikuwa wa kwanza kufika, ni kama siwaoni. May God bless them wherever they are for choosing to come and fellowship with us. Tuko na CGM. CGM, naona the Evangelist Jeremiah. God bless you so much. Hallelujah. Haya, tupigie CGM makofi mazuri. Naona wamejiandika wametoka mara. God bless you so much for honoring our invite. Unajua kwenye Biblia huwa tunaona kuna hadithi hapo, mtu aliandaa sherehe na akaita watu na wakakataa kukuja, mpaka akaamua acha aite wengine wako kule. So God bless you so much for coming. I've said we are overwhelmed by your love. Kuna wengine pia labda kuna wenye pengine kanisa lake sijalitambua hapa. I believe we have pastors in our midst. Hao nitaacha watatambulishwa na mchungaji, manake sasa kazi yangu ilikuwa nitambue kanisa. Wachungaji, najua mko pamoja nasi, and I know that you'll be recognized by our pastor is in the house. Our pastors, praise the Lord. Tuwapigia makofi mazuri. Hao ndio wachungaji wetu, huwa wanatulisha vizuri na huwa tunapendezwa na kazi ambayo huwa wanafanya hapa. Tunawapenda sana, tunawapenda sana. Personally, I've known them from 10 years. Nimezeekea hapa tu, nimezeeka tu, msinikizika sichana, mimi ni mama. Hallelujah. Ndio ile niliambiwa ukikaa kwa Mungu anakufanya upya kila siku. So I normally tell people I'm still under 18, nikifika 40 ndio nitakuwa na 20. Hallelujah. As I look under 18 because of the grace of God. Praise the name of the Lord. I'm here, Mama Caleb and Mama Esther, and I'm blessed of the Lord, and I give God all the glory. Praise the name of the Lord. Ningetaka mimi nifikishe hapo ili nikaweze kumwalika mchunga mama kanisa, ni kweli au watuimbie kidogo, wanaweza tuimbia kidogo, si ndio? I know there's some churches that they organized to come and present. Maybe I give you only like 5 minutes per group. Si nitakuwa very fair to you? Si nitakuwa nimefanya vizuri? Unajua ni vibaya sana ukiwa umejipanga kufanya kitu alafu ukienda unanyimwa nafasi, unahisi vibaya sana. Na singetaka utoke hapo useme we huyo kiongozi alikuwa mkali. I'm a very good moderator. So iwapo kuna kikundi ambacho kilikuwa kimejiandaa, if I can start maybe if anyone ama nianze, wacha nianze na wetu wa headquarter, wacha niwaheshimu kidogo. Watu wa headquarter tumejipanga. Unajua nyinyi ni waimbaji. Pastor Susan, karibu sana na kikosi chao, tuwapigie makofi mazuri. Najua wanapenda Mungu na wanapenda kuimba. Haleluya. Karibuni sana. Najua mnapenda kuimba. Karibuni sana, Mungu awabariki. So if I give you 5 minutes, sitakuwa nimewafinya sana. Nitakuwa nimejaribu. Haleluya. Tuwapigie makofi mazuri wanapojiandaa. Najua kiongozi wao ndiye huyu hapa.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
If you believe God is in this place, give him a shout like you understand. Shout to the Lord with an understanding. Do you understand who you are serving this afternoon? Nataka to lift up your hands above your head and celebrate him with a shout. Do you love him? Do you love him? Yes. Do you love him? Do you love him? I love him more than life, more than anything.
Hallelujah.
He is God.
Yes.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand.
Yes, Lord.
From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God.
Yes, Lord.
I love you, Lord.
I love you, Lord.
Oh yeah.
For your mercy never fails me. All my All thrones and dominions and all powers and positions, your name stands above them all. Above all thrones and dominions and all powers and positions, your name stands above them all. Jesus, your name is the highest. Your name, yes, Lord, is the greatest. Your name stands above them all. Above thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. The angels cry, holy. All creations cry, holy. You are lifted high. Holy forever. Hallelujah. If your God is holy, if your God is faithful, you ought to lift up your voice and glorify Him. Give Him praise, give Him glory in this room. Let the room be filled with glory. Come on, open up your mouth. Celebrate Him. Celebrate. Every angel cry, holy, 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 holy is the Lord. Holy, holy is the Lord.
Tuwapigie makofi mazuri. Anointed voices worshiping the Lord. Mpaka nikashindwa nitawakata namna gani. Hallelujah. God bless you so much. You are good people. Kuna kikundi kingine hata I want to give just 5 minutes only. Kuna kikundi kingine ambacho pengine kimejipanga kuabudu Bwana kama ambavyo wamefanya. Haya. Redeemed, ni kama nilisikia kwa kasauti. Redeemed, tuko wapi? Do they want to worship the Lord? Dakika kama 3 hivi nitakuwa nimefanya. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi mazuri. This is Redeemed Church. God bless you so much. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati kunaitwa Redeemed, sisi ni Eastgate na Redeemed ni nyingi, ndio tulikuwa tumestuka tukanyamaza, eh? Lakini we are well in the Lord, we thank the Lord. Tumetumwa huku na salamu, mpokee salamu zetu. Tunakuanga wengi, ni vile wengine walienda kuhudumu mahali, lakini sisi tukatumwa na tukatumika, ndio tumekuja kuwakilisha Reverend Thuo and the Redeemed Gospel. Na tutaenda, wale mlikuwa hapa tafadhali mtatu back up, tuimbe tu chorus moja na najua Bwana atatubariki. We are going to do a praise and God will bless us, eh? Tutafanya hivyo. Naitwa Lydia, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mwimbaji, lakini nitaimba wimbo moja hiyo ya kupraise na najua Bwana atatubariki. Hallelujah. It is good to praise the Lord. Tumekuja na wengine pale, hatutukuja peke yetu. Si mtupigie makofi jameni. Wakati mlikuwa mmekuja kwetu na mimi sikukuona, na mimi nimefurahi kuwaona na nimekuja kulipa deni. As long as you're in this world, lazima utalipa deni. Sasa tumekuja kulipa deni. So tusimame na miguu yetu. Alafu mpatie aliye karibu na wewe high five, mwambie Yesu anakupenda. Hallelujah. Hallelujah. Dada yetu amesema yeye hajafika four, she's only 19, eh? Na mimi nimefika hiyo fourth floor, eh? So huko we are starting the life now. Huko ndiko maisha hufanya nini? Huanza. Kwa hivyo welcome to 40. So tumefika hapo na sisi Endelea na tunamshukuru Bwana. Haleluya. Piga shangwe na vigelegele. Haleluya. Piga makofi yako kwa Yesu.
Hallelujah.
Oh, shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Oh, shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu ni kimbilio. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaokoa. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaponya. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Asanteni sana, Bwana aweze kuwabariki. Naomba nifike hapo, ila tu ningelitaka kabla sijapeana kipaza sauti kwa mama mchungaji, ningependa kutambua tu mwimbaji mmoja Isaac, dakika moja. Najua ya waimbaji huwa wanajua kuangalia saa, si ni kweli? Dakika 2.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipungie mkono hewani kama unaniona. Mi naitwa Evangelist Isaac and also I am a teacher, director in music, and I thank God for this grace. Amen. Mi nashukuru Mungu.
Nimealikwa na mwanafunzi wangu. He was one of my student in the School of Music, anaitwa Joshua. So unajua mimi huwa nawaambiaga, kuna kitu huwa nawaambia nitakupigia kelele leo, lakini kesho hutapigiwa kelele, utapigiwa makofi. So me, I thank God because the happy I am ni kwamba nikiona wanafunzi wangu wana grow in music. Because if kama wewe hautapanda mbegu, nani atakukumbuka? Nani ataacha ukisema kwamba kama mchungaji hapa asipopanda mbegu kwa hii kanisa, nani atakumbuka kwamba kulikuwa na mtumishi? So we need to release the seed ambayo itakumbusha watu kwamba kuna mtu alitoka mahali. Amen. Unajua mimi sipendi kuongea sana kwa sababu unajua watumishi huwa wakianza hivyo wanaenda wakienda. Sasa mimi nimealikwa na my student, nilikuwa nimekuja tu, sikuwa nimeplan kuimba, but I have only one worship I can worship. Then nitafungia tu hapo. Just for 2 minutes, simama kwa miguu yako. You know there is something I want to do. Kuna kitu nataka tufanye. You know people wakati wanaenda to the experience, they just took the experience as a time of shouting, as a time of enjoyment, but they don't prepare their heart for the best to receive from God. Are you getting me? Wakati mwingine mchungaji hana haja apige maneno mingi ndio uelewe. It's just your heart to be prepared for you to receive even one word from the man of God. Are you getting me my point? Raise your hands wherever you are. Just tell God, prepare my heart. You know, this is the moment that wakati mtumishi akipanda kwa hii madhabahu, it's not a joke to receive something small. Wengine mtaondoka hapa mkiwa na shout peke yake. What did you receive to this worship experience? If you read this word, it says, what the meaning of fragrance? What is that? What is the meaning of that? If I can ask you. Ushawaiona marashi ambayo mtu akipita karibu anasema, this one, ehe, nitauliza hii marashi imetoka wapi? Si ni hivyo? Sasa that word will come from a man of God. You must first of all prepare your body, prepare your heart to receive. Huwezi jipaka marashi ukiwa unanuka jasho, ama ni hivyo? Si lazima uoge. Kuoga is a preparation of yourself to receive what is coming. Are you getting me? Raise your hands wherever you are. Just speak one word to God. Tell God, prepare my heart. I want to receive something that when I will come out of this experience, I take something from you, O Lord. Raise your voice. I cannot hear you. Mimi sipendi kuimbia watu wapande. Napenda mtu ambaye anapenda kupokea kutoka kwa Bwana. Sio kitu cha kulazimishwa, ni kitu kwa dakika mbili mwambie Bwana, tengeneza moyo wangu. Ooh. Whoa. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua,
Pokea sifa zote, heshima, utukufu ni wako jioni ya leo. Ni kwa maana hakika wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwema kila wakati. Wastahili sifa, heshima na utukufu yawe. Wastahili maabudu yetu jioni ya leo Mfalme. Na ndiposa tunazidi na kunyenyekea mbele zako Mfalme. Ni kwa maana pasipo wewe Mungu wetu hatuwezi, pasipo rehema zako jemedari hatuwezi. Mungu wa Israeli, tunashuka jioni ya leo. Inuka zidi na kuonekana mahali hapa Baba. Inuka zidi na kutukuka mahali hapa Mfalme. Inuka zidi na kujidhihirisha mahali hapa jemedari. Ni kwa maana tuko mahali hapa kwa ajili yako Mfalme. Tuko mahali hapa kwa ajili yako Jehova. Jionyeshe jioni ya leo Baba. Jifunue kwetu Mungu wa Israeli. Ni kwa maana tunakuhitaji Baba. Mfalme wa amani, nanyenyekea mbele zako Mfalme. Napoenda kunena neno lako na watu wako Mungu wa Israeli. Na kuomba jioni ya leo Jehova, ukanitumie kama chombo Bwana. Wacha ukapake mdomo wangu Bwana, paka ulimi wangu Mesia mwema. Wacha ulimi wangu ukawa ulimi unaosema sahihi Bwana, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako Mwokozi. Najiachilia kwako Baba, si kana kwamba mimi ni mwema Jehova, bali ni neema na kibali Mwokozi umeweka juu ya maisha yangu. Pokea sifa zote Baba, heshima utukufu ni wako Mwokozi. Zidi na kutamalaki, zidi na kuonekana, zidi na kujidhihirisha, zidi na kujifunua, ni kwa maana wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen. Tukasema amen iliyo na nguvu. Tukapatie Bwana Yesu amen iliyo na nguvu. Tukampe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Kelele nzuri ya makofi. Haleluya. Tukaweze kuketi chini na Bwana akaweze kuwabariki.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakika najihisi kubarikiwa zaidi na namrudishia Mungu shukrani, ni kwa maana ni yeye, si sisi bali ni yeye. Kwa hivyo naishi kunyenyekea zaidi, nahisi kuanguka miguuni mwake zaidi, ni kwa maana ni yeye. Haleluya. Ni kwa maana wakati Mungu alionipa haya maono ya hii worship, nilishare na hawa pastor, mchungaji wetu Pastor Ndolo, nikamwambia naishi Mungu akinipa mzigo wa kukuwa na maabudu, si maabudu tu, maabudu yaliye na manukato. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaliombea, na kwa sasa hivi nampa Mungu shukrani, nampa Mungu heshima, nasema akapokee heshima, nasema akapokee utukufu, ni wake, ni wake. Na tuko mahali hapa kwa ajili yake, hatuko mahali hapa kwa ajili ya kanisa fulani. Tuko hapa kumuinua yeye, tuko hapa kumwabudu yeye, tuko hapa kuanguka miguuni mwake. Ni kwa maana yote itaisha, lakini hili neno lake, hili injili lake litasimama milele. Haleluya. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa wale wote tuliowaalika na wakaitikia mwaliko kukuja kuabudu Bwana. Hamkukuja kwa Christ Alive Church Joska, tulikuja kumwabudu Bwana. Sijipigie makofi. Nikishukuru zaidi to our headquarters, Bishop Sue, with your team. God bless you. Mungu awabariki sana. Unajua hiyo ni nyumba kubwa, na tulikuwa tumesema hiyo ni nyumba kubwa, wacha tukutane wakati wa conference. Ni kwa maana si rahisi kualika nyumba kubwa, si ni ukweli? Si ni ukweli? Ni kwa maana iko na mambo mengi, iko na mipango mingi, lakini vile walivyosikia, nikasikia kwa umbali Pastor Sue, Bishop Sue, I'm sorry, wanakuja. I'm humbled, Bishop, with your team. God bless you so much. We appreciate your coming. We appreciate your presence. May our living God bless you. Amen. Nashukuru tena my friend Pastor Felista. Hallelujah, Pastor. Hallelujah, Pastor. God bless you so much. Tumewasiliana kwa muda, lakini nashukuru Mungu umechukua hii nafasi kuja kumwabudu Bwana pamoja na sisi. Haleluya. Wacha nisichukue wakati mwingi, tuende katika neno la Bwana kwa kitabu cha John. John chapter 12.
Kuanzia verse 3 to 8. John chapter 3 verse 8, verse 3 to 8. Then Mary took half a liter of a very expensive perfume made from pure nard, poured it on Jesus' feet, and wiped them with her hair. The sweet smelling of the perfume filled the whole house. One of Jesus' disciples, Judas Iscariot, the one who was going to betray him, said, "Why wasn't this perfume sold for 300 silver coins and the money given to the poor?" He said this not because he cared about the poor, but because he was a thief. He carried the money bag and would help himself from it. But Jesus said, "Leave her alone. Let her keep what she has for the day of my burial. You will always have poor people with you, but you will not always have me." Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kana kwamba Mary ambayo ni dadake ya Lazaro, ni kwa maana Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu na Yesu alikuwa ametembea katika nyumba ya Lazaro. Na wakati walikuwa katika maakuli, Mary aliweza kuchukua mafuta ya gharama akaweza kumwagilia miguu ya Yesu, na isitoshe akaipanguza na nywele yake. Mafuta ya gharama, mafuta ya thamani. Na maandiko yanatuambia hapo chini, na wakati aliyomwagilia Yesu mafuta ya gharama kwa miguu ya Yesu, harufu ikajaa nyumba mzima. Na kulikuwa na msaliti alikuwa anaitwa Judas Iscariot. Akasema, kwa nini mafuta haya ya gharama mharibu kumwagilia Yesu na tunaweza uza? Na Yesu alikuwa anajua mawazo yake, ni kwa maana alikuwa anajua yeye ni mwizi, na si ati alikuwa anajali sana ambao hawajiwezi. Alikuwa anajua, ni kwa maana alikuwa anaweka kiondo. Wale mnaelewa kiondo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alikuwa anabeba mkoba wa pesa, ni kwa maana alikuwa anajua katika mkoba ukiwa na pesa atakuwa anachuna. Haleluya. Lakini Yesu akamwambia kana kwamba wachana na yeye, ni kwa maana yeye anatumia ile akonayo, ni kwa maana ya maandalizi ya kuzikwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia kana kwamba Yesu akamwambia wacha afanye hilo, ni kwa maana mtakuwa na wenye hawajiwezi kwa muda mrefu, lakini mimi mtakuwa nami kwa muda usio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si hubiri kwa urefu, na hubiri tu kwa uchache, na hilo neno litawafikia, hilo neno litawanguza. Ninanena nini na nyinyi kanisa la leo, kanisa la jioni ya leo, kana kwamba sisi usiku wa leo ama jioni ya leo tumekuja kutoa maabudu iliyo na ladha. Bwana Yesu asifiwe. Maabudu ya gharama tumejinyima. Sasa hivi tungekuwa tumeenda nyumbani after service, lakini tumegharamika kukuja mahali hapa, ni kwa maana hatujakuja kumpatia Mungu maabudu tu, lakini tumekuja kumpa maabudu iliyo na gharama, maabudu iliyo ya thamani, ili manukato yake ya maabudu tunapoweka mahali hapa ikajae katika ukumbi, na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujakuja kupoteza muda hapa.
Oh yes.
Tumekuja kumpa Bwana maabudu. Maabudu iliyo na manukato. Maabudu iliyo na manukato.
Oh yes.
Kwa hivyo kama umekuja kumwabudu Bwana na kumpa maabudu iliyo na manukato, achilia yote inaweza kuwa inakuzuia.
Yes.
Iwe ni kiburi, achilia.
Yes.
Iwe ni majivuno, achilia.
Yes.
Iwe ni your standard, achilia.
Yes.
Iwe ni your position, achilia.
Yes.
Ili Jehova unapoachilia manukato na kawe na harufu njema.
Uh-huh. Yes. Oh yes, Lord.
Ni kwa maana maabudu si maabudu tu. Watu naabudu, watu naenda katika nyumba za maabudu. Haleluya!
Amen.
Lakini swali ni je, huwa tunampa Bwana maabudu inayostahili? Huwa tunampa Bwana maabudu iliyo na ladha? Ni kwa maana hiyo ndio anahitaji, hiyo ndio anahitaji katika nyumba yake, hiyo ndio anahitaji.
Oh yes.
Na ndiposa tumekuja mahali hapa leo, ndiposa tumekusanyika mimi na wewe leo, ili tukampe Bwana maabudu iliyo na ladha leo, ili tukampe Bwana maabudu iliyo na good smell, iliyo na sweet smell, iliyo na sweet smell, ili tunapomupa naye atafurahia na atashuka, atatekeleza matakwa yake, atashuka na atatuponya, atashuka na atakutana na wewe.
Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Uh-huh. Oh yes. Amen.
Msaliti alikuwa anauliza, kwa nini mharibu haya mafuta ya gharama? Si mngeiuza? Labda kuna watu wamewauliza, si mngeenda nyumbani? Si mngeenda mfanye shughuli zenu? Si mngesalia tu nyumbani? Lakini wewe umepurpose kukuja kumpa Bwana maabudu. Umepurpose kukuja kuachilia moyo wako kwa Bwana. Umepurpose kukuja kumwaga yote kwa Bwana na kumpa maabudu iliyo na harufu. Naye Mungu aliye Mungu mwaminifu, ni lazima atashuka, ni lazima atatawala, ni lazima atatembea, ni lazima atakuonekania, ni lazima atakukumbuka, ni lazima atakuponya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na kama kuna utasa Bwana anaondoa leo, kama kuna uchungu Bwana anaondoa leo, kama kuna maumivu Bwana anaondoa leo.
Oh yes.
Ni kwa maana harufu ya maombi yetu inapomfikia,
Yes. Yes.
harufu ya maombi yetu inapomfikia, atashuka na atapenya, atapenya, atapenya.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Huenda uliacha hali si hali, lakini manukato inapomfikia Bwana atasuluhisha, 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 atafanya njia, atafanya njia, atawakisha mwangaza katika hiyo njia panda, atatengeneza njia.
Amen. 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 Oh yes. Yes. Oh yes. Amen.
Anatuambia katika neno lake, wakati tunapofika katika njia panda, tutasikia sauti yake ikisema, "Here is the way, my son."
Oh yes.
Hallelujah. Kwa hivyo
Amen.